Kama mlivyojua, tulikwenda kutembelea usambazaji wa maji kwenye maeneo ya Kimara. Kama mnavyojua, tukiwa kule ofisini tunapata taarifa kwamba mambo ni mazuri, lakini watu wengine wanatuletea message wanalalamika kwamba kuna shida kubwa ya maji. Sasa nikasema leo nifanye nikajionee mwenyewe hali halisi ilivyo. Na hii tutafanya kesho, tutakwenda Tabata sababu kuna shida kubwa na huko tutaenda kuongea na wananchi. Na tumeona pale kwamba wananchi wana malalamiko makubwa, hawapati huduma inayostahili. Pengine meneja anafanya kazi, lakini ni jambo la kusikitisha kwamba meneja hawasiliani na wananchi wale. Kama una mgao unatakiwa wapelekee taarifa wananchi, bwana, sasa hivi tuna mgao, sasa hivi kuna shida hii, lakini hawa mameneja hawaendi kuongea na wananchi na kueleza kuna shida gani. Sasa tumeamua kwanza meneja yule tumemuondoa pale, tutampeleka sehemu nyingine. Pili, tumeamua kwamba wale wote ambao walitaka kuunganishiwa maji kwa njia ya mkopo ama kwa kulipa pesa kidogo, kesho hapa tuwahudumie.